Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na waja wanasema kwamba Zuchu ameolewa, lakini uvaaji wake haufanani na mke wa mtu. Sasa watu wanasema Khadija Kopa hajamfunda Zuchu namna gani ya kuvaa, hata kama ni msanii, lakini namna gani ya kuvaa pale ambapo wewe unakuwa umeolewa. Makungwi hawa wa mitandaoni wanazungumza kwamba bwana Zuchu uvaaji wake kiukweli hafananii kuwa mke wa ndoa. Sasa kuna watu wanasema kwamba Diamond Platnumz mume wake kama halalamiki kwenye uvaaji wa mke, kwenye uvaaji wa mkewe, basi hiyo inakuwa haina shida. Lakini kama Diamond Platnumz angelikuwa analalamika kuhusu uvaaji wa Zuchu, basi hapo ndipo ambapo waja wangelisema. Lakini kama Diamond Platnumz ambaye ni mumewe halalamiki, manake hiyo iko safi na hakuna kitu utafanya. Kama huyu hapa anasema hivi, hii pensi ndo vipi tena we mke wa mtu wewe? Hebu badilika basi. Umeshakuwa hata kama wewe ni msanii, lakini jitambue kwamba wewe ni mke wa mtu. Huyu akaja akasema kwani mume wake alishawahi kukulalamikia? So watu wanaulizana kwamba sawa ni mke wa mtu na nini, uvaaji wake umekukera vipi? Mume wake alishawahi kukulalamikia kwamba bwana mke wangu ABCDE, au tu ni wewe ndo umejikoki? Huyu akaja akasema confidence, kwamba what a confidence booster, hiyo nguo siwezi kuivaa ise. Na Zuchu vile vile kaolewa, du, anajiamini kweli kweli. Ukweli mimi binafsi nawapenda sana hawa watu, yaani nikiwaona najisikia furaha freshi sana, yani sijui ni kwa nini. Na nikisikia wamesemana vibaya mimi pia waga naumia sana ise. Yaani kama nishawahi kuwaona, lakini ipo siku moja nitawaona, ila kiukweli mimi nawapenda sana hawa watu. Huyu akasema kwamba kuna unywele wake kabana unywele wake kapoa, njoo kwa hawa sasa watumia na ya kutolea, utasikia siwezi kuja kwako baby kama sijakula kitu cha Jonijo. Huyu akaja akasema kwamba acha ubaidi kaka, tuma pesa hudumia. Wambea kama na waona vile kiko wapi, mashallah penzi lake limenoga hatari. Huyu akaja akasema hii nguo aisee kama kwa sababu kwamba Diamond Platnumz bwana anavyo act ni kama vile hatoenda kumchiti huko London. Huyu akaja akasema kwamba nasemaje, another day to tell you men don't marry big nyash. So huyu hapa anasema ni siku nyingine tena jamani ya kuwakumbusha kwamba wanaume hawaoi makalio makubwa. Huyu akaja akasema hapa kavaa nini jamani huyo mke wa mtu? Lakini Zuchu jamani ni msanii. So watu wanasema lakini hata kama ni msanii basi inabidi angalie namna yake ya kuvaa, rekebishe kidogo. Kwa sababu kwamba Zuchu is very beautiful by the way. I love you so much. Kwa hiyo manake Nandy pia toka ameolewa uvaaji wake uko safi. Uvaaji wake haubabaishi. Unaendana yeye na unaendana na ndoa, au sio? Ni tofauti na Zuchu, au sio? Huyu akaja akasema kwamba single and searching. Huyu akaja akasema kwamba as if he will never cheat. Huyu akaja akasema pia kwamba this Netflix movie. Huyu akasema kwamba anasema kwamba ukitoka huko pita kwa Didi. Anasema kwamba msalimie. Huyu akaja akasema pia kwamba lakini Simba ni Simba tu. Huyu akaja akasema damn Zuchu kiukweli ni mzuri kweli kweli. Huyu akasema kwamba huyu anadeka sana, ana utoto kwenye mapenzi na wanaume wengi ndo wanaotaka hivyo, wanataka hivyo. Anasema maana kafanikiwa na mind na mind hapa alikuwa anamaanisha kwamba labda na Mondi hakuwahi kupata mwanamke kama huyo, ndio maana ni ngumu sana kumwacha. So ndo hivyo watu wanazungumza vitu mbalimbali, na mimi nikasema si mbaya, wacha nikupitishe huku nikusogezee mwana together. Huyu hapa anasema nasemaje? Anasema kwamba now I'm wondering if this kind of love should locate me or not.
Huyu akaja akasema kwamba chuo cha kimataifa cha fashion designing na ushonaji pamoja na okay, mambo ya ususi. Anasema she is beautiful kweli, ni katamu kweli kweli, love is sweet. So ndio hivyo. Mr and Mrs Nasibu, Oxford Dictionary should change the meaning of confidence to Zuchu. So huyu hapa anasema kwamba hata Oxford Dictionary inatakiwa ibadilishe maana ya confidence, maana ya kujiamini kwa Zuchu kwa sababu Zuchu amepitiliza. Huyu akasema kwamba damn, I'm telling you she is like she is. Huyu akasema kwamba mpaka nimelia jamani, I'm happy when Zuchu is happy. Huyu akaja akasema kwamba pole jamani usilie. Huyu akaja akasema kwamba kujiamini nako mashallah bi Zuhura. Huyu akaja akasema kwamba hadi huku dada, kwa sababu kwamba ndio timu Zuchu sisi tunampenda. Ladies, jifunzeni kuwa nyie kama Queen Zuchu. Anasema kwamba speaking of myself who is still married for 15 years. Anasema men love kwamba men love your true nature self. The really you, na sio fake fake. So hapa anasema kwamba leo anazungumzia uzoefu wa miaka 15 kwenye ndoa. Anasema kwamba wanaume wanapenda kuona wewe kama wewe ulivyo na sio vitu fake fake. Huyu akasema kwamba waambia aise, watu wanadiscuss kuhusu uvaaji wake, lakini yeye anajua nini ambacho mume wake anapenda na mume wake hata hacomplain, na hiyo ndio go ahead ya Zuchu. Huyu akasema kwamba hivi hii pensi ndio vipi mke wa mtu wewe, hebu badilika basi, umeshakuwa sasa. Huyu akasema kwamba has the husband complained to you? Kwamba bwana mume wake amelalamika kwako kwamba mke wake anavaa vitu visivyoeleweka. Huyu akasema kwamba Zura mikanda nayo tele. Anasema kwamba ni nyie tu, kwamba ni nyie mumseme.